Okay. Haya.
Haya, wengine wasimame hivi, wengine warudi chini. Ni watu wa msalaba tunataka na wabebaji na bendera. Haya, vutani msalaba hivi, simame naye tu hapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumaini letu. Tumefika awamu ya pili, awamu ya kuingia katika mlango wa matumaini. Na hii awamu tumesema is very special. Unakumbuka wana wa Israeli walipotoka Misri wakafika pale katika ziwa bahari ya Shamu. Musa akauliza tufanye nini? Akaambiwa tumia kijiti, gonga maji, njia itapa. Sisi kijiti chetu ni msalaba huu, na ndio tunaongozwa na msalaba wa Kristo huu ambao tukiwa nyuma yake njia inapatikana. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Na mlango ule ni mlango mtakatifu. Sisi hatuna nafasi ya kwenda Vatican, hatuna nafasi ya kufika Rome tukaguza ule mlango mwenyewe, lakini tunao hapa. Imani inahitajika. Tutaomba kwaya wataendelea kusema, tukifika hapa tutaanza rozari tukiongozwa na walimu wetu, lakini katika huu ukimya wa kusali, kila mmoja wetu kuna lile jambo ambalo linafunguka, kuna lile jambo ambalo Mwenyezi, ule mlango Mwenyezi Mungu anafungua. So kila mmoja wetu tutaingia kwa pole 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 pole. Kutakuwa laini mbili pande hii, laini mbili kwa mlango huu mwingine. Nisema unaweza pita ukinyamaza, unaweza guza mlango na kufanya ishara ya msalaba, uambie Yesu afungue mambo yako. Mungu ni mwema. Tuombee nchi yetu, tuombee familia zetu, tuombee mambo yetu yafunguke. Nikisema heri msalaba wa Kristu tumaini letu pekee, nanyi mtajibu wewe ni tumaini letu, hatutakata tamaa. Tumaini letu, hatutakata tamaa. Wewe ni tumaini letu, hatutakata tamaa. Heri msalaba wa Kristu tumaini letu pekee. Wewe ni tumaini letu, hatutakata tamaa. Tuombe.
Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie kufurahishwa daima kwa maombezi ya Maria Mtakatifu, mzazi wa Mungu, na mitume watakatifu wote, mashahidi, mabikira na wateule wako, tunaposhiriki katika hija hii ya matumaini, tukiwa na imani na tukimfuata mwanao Yesu Kristu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, anaishi na kutawala daima na milele.
Baada ya kuingia wote, tutakuwa na kurudia ahadi zetu za ubatizo. Tutakumbuka ubatizo wetu na ahadi ambayo tuliweka. Maji yatabarikiwa, baadaye tutanyunyiziwa maji kurudia ahadi zetu za ubatizo. Na wakati wa kitubio kuna sehemu mbalimbali, mapadri wengine watakuwa nje, wengine watakuwa ndani, na wale ambao hawakumbuki kwa sababu hujakumbuka kitubio, naona walimu wako hapa, walimu watakukumbusha jinsi ya kwenda kitubio. Ni kweli. Kwa hivyo usikatae kwenda kitubio, utakumbushwa jinsi ya kwenda kitubio. Wengine wanaogopa sana. Kwa hivyo tunapoingia tunaguza pande hii na pande hii na ndani ya katikati, na tutaweza washa mishumaa na tuongozwe rozari mpaka watu wote waingie, na tuingie pole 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 bila kusukumana.